Kwa ngazi ya afya, clinical officer. Ninafanya kazi katika shirika la ANAMED. Huruma Traditional Clinic ni kituo cha afya ambacho kinatumia tiba asili, kiko chini ya shirika hilo la ANAMED, na shirika hili limebeba baadhi ya kampuni nyingi ambazo ziko chini pia ya Huruma, ikiwepo Isuya Herbalist Clinic. Katika ushiriki wa ujio wetu katika kuja kushiriki haya mazimisho ya chakula na tiba lishe, sisi kama Huruma tumefika hapa Simiyu, tumekuja na bidhaa nzuri, tumekuja na huduma za afya kwa kutumia dawa za asili. Dawa hizi zimefanyiwa uchunguzi wa kisayansi na kuthibitishwa kisheria. Katika huduma hizi tunazozitoa ikiwepo ni maradhi ya aina mbalimbali, magonjwa ya kiroho yote sugu na yasiyokuwa sugu, lakini kikubwa zaidi pia kutoa elimu bure kwa watumiaji wa vyakula holela isipokuwa na faida ndani ya mwili wa binadamu. Pamoja na hayo, nje ya bidhaa tulizozibeba bado tumekuwa na virutubisho mbalimbali ambavyo tumevitengeneza kwa mfumo wa lishe. Hivi ni kwa ajili ya kurutubisha katika mfumo wa mwili, lakini pia ni kinga ndani ya mwili wa binadamu. Anapotumia virutubisho vyetu tulivyotengeneza hivi, vinamsaidia kumkinga mfumo kama ulivyo wa chaidawa. Chaidawa tumeitengeneza kwa ajili ya kutibu magonjwa yote nyemelezi na magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, lakini bado inamsaidia kuongeza kinga ya mwili kwa kiasi kikubwa zaidi, na magonjwa mengine yote nyemelezi ambayo yanajulikana yasiyojulikana, basi yote inapita nayo. Kwa hiyo katika ushiriki huu tumewahitaji sana, tunazidi kuwaomba watu waweze kututembelea katika kituo chetu cha Huruma Traditional Clinic ambacho kwa hapa baada ya kupatikana kwa baada ya maonyesho kuisha, tunarejea katika maeneo yetu. Tunapatikana Mwanza. Mwanza ofisi yetu ipo maeneo ya Nyegezi Ulanza, mtaa wa Uzunguni. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam pia tuko Kibamba Kibegere, mwisho uwanja wa mpira ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo wale wote ambao wamepata huduma na wahitaji kuendelea kuipata, kwamba hahitaji kutumia dawa, kwa tunawakaribisha watu wote waweze kututembelea katika kituo chetu tulioko hapa, na pia baada ya hapa watutembelee katika maeneo yetu tunapopatikana, ikiwa ni Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Tunaona sasa katika rika tofauti tofauti, hususan kwenye upande wa njia ya upumuaji, upande wa respiratory immune. Kwa hiyo upande wa respiratory system hii imekuwa ni changamoto kidogo. Magonjwa tunaposema njia ya upumuaji ni kama asthma, lakini mtu mwingine anaweza akawa na shida tu ya tatizo ya oksijeni, inaweza ikamletea athari ambazo ikamletea pia mpaka kupata kikohozi kikavu cha kupaliwa paliwa. Haya ni magonjwa ambayo tunakutana nao ni mengi, lakini pia tunafanya vizuri kwenye kutibu. Lakini magonjwa mengine ambayo tumeona kwenye rika la kuanzia miaka 30 mpaka 75 ni shida ya tezi dume, kuongezeka kwa tezi. Mara nyingi tunasema tezi kila mmoja analo, anazaliwa nalo, awe mtoto mdogo au mtu mzima. Na unapokuwa na lenyewe linakuwa na kutanuka, lakini unapofikia umri wa kubalehe kidogo huwa inapungua katika hali ya ukuaji, lakini inaweza likaendelea kutanuka, aidha kufikia hatua ya kuanza kuvimba kulingana na umri unapokwenda. Shida hiyo pia ni wagonjwa ni wengi, lakini kwa tatizo hilo linatibika. Wanapokuja Huruma wanapata huduma vizuri na wanaenjoy, wanafurahia. Lakini magonjwa mengine ambayo tumeona sasa imekuwa ni changamoto ni shida ya UTI. UTI na magonjwa ya zinaa. Hii imekuwa ni common kiasi kwamba hatuwezi kuelezea, wagonjwa ni wengi. Na ni kwa nini? Tunapozungumzia magonjwa katika njia ya mkojo, hatuwezi kuacha pia fungus, kwa sababu ni magonjwa ambao wanakumbana nayo. Lakini cha kwanza tunawapa elimu kwamba fungus ni ugonjwa gani, unasababishwa na nini. Huwa tunapenda kutoa tahadhari, na hata sasa na wahasa wale wanaofuatilia kipindi hiki, wewe uliye na tabia kununua nguo za mitumba, mtumba ni mzuri unaupenda, hebu usichukue moja kwa moja na kwenda kuvaa. Tafadhali nenda ukaufue kwanza, uanike na ukauke vizuri, piga pasi. Baada ya hapo waweza kuvaa ikiwa salama. Lakini tabia pia ya kuchanganya nguo ya mtoto mdogo na mtu mzima.
Isiwepo tabia hiyo, unaweza ukasababisha kupata fangasi kwa watoto wadogo. Hata shida ya UTI hivyo hivyo, bakteria wale wanaweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo waepuke kuvaa nguo ambazo bado ni nyevunyevu, hazijakauka. Lazima zifue zikauke vizuri, ikibidi apige na pasi. Anaweza akaepukana na shida ya UTI pamoja na shida ya fungus. Kwa nini nimezungumzia UTI na fungus? Kwa sababu ni bakteria hawa wanakuwa ni changamoto kwamba unaweza ukawapata kwa njia mbalimbali, aidha kwa kuchanganya kwenye kufua nguo na mtu mwingine, aidha kwa kuvaa mitumba ambayo haijafanyiwa utaratibu wa kufuliwa na kukauka na kupigwa pasi. Na hata kama ni nguo mpya, tunakushauri wewe, nunua hiyo nguo mpya, nenda ukaipige pasi kwa kuinyosha. Kama kwa sababu hujaifua, kaipige pasi kwa ajili ya kwa sababu zinakaa bandarini kwa muda mrefu, kusafiri kutoka Ulaya kuja huku inaweza kachukua miezi 6. Kuna baadhi ya bidhaa wanaweka mle kwa ajili ya kulinda hii nguo, lakini nafikia tu sababu ya kukaa muda mrefu, kiweko ya miezi 3 inakaa miezi 6, tayari haitaweza kumsaidia hii, haiwezi kukua, haiwezi kuprotect tena hizi nguo. Kwa hiyo unapofika jitahidi uzifue, aidha uzipige pasi, zitakuwa salama, ili uepukane na kupata changamoto ya fangasi pamoja na UTI. Magonjwa haya Huruma Traditional Clinic yanatibika, na wafuatiliaji wetu mnafahamu, na wateja wetu wote, mara nyingi Huruma Traditional Clinic huwa hatuhangaiki zaidi ya kusema nini, tunasema wateja wetu wataletana wenyewe. Baada ya kuwa umefaulu wewe utatuletea mgonjwa mwingine. Lakini nje ya hapo, magonjwa mengine ambayo tunayaona yanasumbua kidogo kwa sasa, yanatona maana yake presha ya kupanda, lakini hapo hapo inaweza kukuletea matatizo mengine kama kisukari na kadhalika. Lakini pia utapoteza muonekano wako wa umbile lako la mwili kutokana na uzito kupita kiasi. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma hiyo, na mimi nayezungumza hapa nilikuwa na uzito wa kilo 105, lakini kupitia huduma ambayo tunaitoa na dawa yetu inayoitwa Tamarinda Indica imeweza kunifikisha kwenye uzito wa kilo 72 mpaka 75.